Waziri wa Fedha na Mipango nchini Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba amesema suala la kuongezeka kwa deni la taifa la nchi hiyo ni jambo la kawaida kwa nchi zenye miradi mikubwa ya maendeleo na kwamba kwa nchi zenye miradi hiyo haziwezi kukosa madeni. Ameyasema hayo leo alipokuwa akijibu hoja mbalimbali za wabunge wakati akifanya majumuisho ya hotuba ya bajeti ya mwaka 2022-2023 bungeni jijini Dodoma. Kwa mujibu wa Dr. Mwigulu ni kwamba baadhi ya madeni ni awamu mbalimbali za uongozi kuanzia awamu ya kwanza hadi awamu ya sita.
Mheshimiwa Spika, naomba tuelewane vizuri sana kwenye hili jambo la deni la taifa. Kwanza, duniani kote nchi zote zinazotekeleza miradi mikubwa ya maendeleo, zote nchi zote duniani zinazotekeleza miradi mikubwa ya maendeleo, nchi zote ambazo zina uchumi mkubwa na nchi zote zinazotoka kwenye umaskini zinakwenda kwenye uchumi mkubwa ndizo zenye madeni makubwa. Hiyo equation iko hivyo, nendeni mkaangalie kwenye kumbukumbu zenu, ndivyo zilivyo. Huwezi ukalinganisha deni la Tanzania na deni la Marekani kwa sababu uchumi wetu haulingani. Hivyo ndivyo ilivyo. Wao wana uchumi mkubwa zaidi na wana deni kubwa zaidi. Hivyo hivyo ukienda Japani, hivyo hivyo nchi zote ambazo zina uchumi mkubwa ndizo ambazo zina madeni makubwa. Hivyo ndivyo ilivyo. Si vizuri kutaja nchi zingine unapotoka kutolea mfano ulio mbaya, lakini nendeni kwenye nchi maskini mtakuta zingine hata hazikopesheki, hazina hata deni. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hili nilidhani tuelewane kwanza, watu wajue kwamba kadri unavyoenda kwenye kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo ndivyo deni lako linavyokuwa. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ni uchaguzi wako tu, unaweza ukaamua usitekeleze kabisa miradi ya maendeleo kwa njia hiyo, halafu ukawa na clean sheet, huna deni kabisa. Kwa mfano Tanzania, kabla haijaunganisha barabara za lami mikoa yote, deni lake lilikuwa chini ya bilioni 10. Ndivyo ilivyo. Ilikuwa ukitaka kutoka Kagera ama ukitaka kutoka Mara kwenda Dar es Salaam inabidi upite Kenya. Ndivyo ilivyo. Ilikuwa ukitoka Mbeya ukitaka kuja Dodoma, tena Mbeya mbali, ukitaka kutoka Iringa kuja hapa Dodoma ilikuwa lazima upitie Morogoro. Tukaunganisha hapa kwa mkopo. Kwa hiyo tukapata barabara ila tukatengeneza deni. Ndivyo ilivyo. Ilikuwa ukitaka kutoka Iringa kwenda Babati ni lazima upite Morogoro, upite Chalinze, upite Korogwe, upite Arusha ndio uende Babati. Tukatengeneza deni kwa kuchukua mkopo tukaunganisha hapa. Ndivyo ilivyo.
Aidha, Dr. Mwigulu amefafanua kwamba anayekopa fedha hizo sio rais bali ni serikali iliyopo madarakani na kwamba mikopo haikopeshwi kwa awamu. Amesema kuna nchi zinazokopeshwa kwa awamu na riba zake ni ndefu, lakini hii ina riba ndogo.
Deni la taifa ni tofauti na fedha ya kwenye ATM. Sio unaingiza kadi tu unachomoa deni linaongezeka. Deni ni mikataba inayosainiwa. Ni mikataba inayosainiwa na fedha zitakuwa zinaingia kufuatana na mikataba ilivyokubalika, na malipo yatakuwa yanalipwa kufuatana na mikataba ilivyosainiwa. Kwa hiyo kuna madeni ambayo tumemalizia kulipa ya awamu ya kwanza. Mimi mwenyewe nimesaini kulipa deni ambalo lilikopwa kabla sijazaliwa. Kuna madeni tunamalizia kulipa ya awamu ya pili. Kuna madeni tunamalizia kulipa ya awamu ya tatu. Kuna madeni tunamalizia kulipa ya awamu ya nne. Kuna madeni tunaendelea kulipa ya awamu ya tano. Na kuna madeni ambayo yatakuja kuanza kulipwa ambayo tunakopa sasa hivi. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo wala usipoteze, wala usiumize kichwa kutaka kujua limekopwa lini, kwa sababu anayekopa si rais. Mnatafuta kitu kwenye kichaka ambacho sicho. You will never find it. Anayekopa si rais, inakopeshwa serikali. Mikopo yote ya nchi yetu, mikopo yote ya nchi yetu haikopeshwi kwa awamu. Kuna nchi ambazo zinakopa kwa awamu, kwamba unakopa lakini kabla hujamaliza awamu yako uwe umeshalipa.
Mikopo ya aina hiyo riba zake ni kubwa sana ambazo taifa haliwezi likamudu kwa mwenendo huo. Kwa hiyo mikopo ambayo ni nafuu inakuwa ya muda mrefu. Mkopo wa miaka, uweze ukakataa mkopo wa concessional loan ambayo ni ya miaka 30, 35, ukakataa kwa sababu unaondoka, utakuwa umefanya uamuzi wa kibinafsi. Unakopa actually mikopo ile ya muda mrefu ndio inayotakiwa zaidi kuliko ile ya muda mfupi. Kwa maana hiyo, mikopo ya bwawa la Mwalimu Nyerere ilishasainiwa kwa sababu mradi unaendelea, tunaendelea kupokea fedha zake. Mikopo ya SGR ilishakopwa, tunaendelea kupokea kwa sababu mradi yake inaendelea. Hivyo hivyo miradi mikubwa kama hii ya Benki ya Dunia, hii Boost, HIT, pamoja na miradi mingine mikubwa ya aina hiyo, fedha haitoki siku moja. Waheshimiwa bunge, nyinyi ni mashahidi. Mradi wa visima 10 ulichukua muda gani? Wengine mmeanza kusikia mngali ya mjao bungeni huko. Mradi wa vijiji 10 vya maji. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo mradi ukishasainiwa, fedha zake zitaendelea kuingia. Kwa hiyo kadri fedha zinazoingia, deni linapanda upya. Si kwamba imesainiwa jana. Sasa hivi tumepata mkopo wa masharti nafuu sana ule wa Uviko. Tena mkopo usio na riba. Ulikuwa free kabisa kabisa. Hauna riba. Mama yetu ameenda ameongea na mtendaji mkuu, amepewa mkopo usio na riba. Mkopo wa aina hiyo huwezi ukauacha kwa sababu watangulizi walishakopa na deni limeshakuwa kubwa. Huwezi ukauacha.
Itakumbukwa kuwa Juni 14 serikali ya Tanzania ilisoma bajeti yake ya mwaka 2022-2023 ambapo inatarajia kutumia shilingi trilioni 41.9, ikiwa ni ongezeko la asilimia 16 ukilinganisha na bajeti ya mwaka wa fedha 2021-2022. Hii leo bajeti hiyo inatarajiwa kupigiwa kura iwapo itapitishwa au haitapitishwa na wabunge. Asia Gamba, Mwanzo TV.